Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa qala fi muhkami kitabihi alaziz inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo Jumatatu, baada ya swala ya magharibi tunakuwepo hapa msikitini kwa Kipogo kwa ajili ya kusaidiana kwenye mambo ya kheri na yale ambayo yatatufanya tuwe wacha Mungu. Na kama ilivyo kawaida kwa muda huu tunaendelea na kitabu kinachoitwa Sifatul Jannati wan Nar, ambapo tutakuwa tunaisoma pepo namna ilivyo, na baadaye inshallah tutakuja kuona na moto namna ulivyo. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mshiriki wa darasa zetu hizi, kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili kheri iwe ni kwa sote. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sinu ahli aljanna, miaka ya watu wa peponi. Hapa duniani kila mmoja na miaka yake, hata kama inafanana 13 na yule 13, lakini wakati wa kuzaa pengine haukuwa ni mmoja, au wakati wa kuzaliwa haukuwa ni mmoja. Sasa ni vyema tukaijua miaka ya watu wa peponi, ndo tutakuwepo hivi tulivyo, kila mmoja na miaka yake. Yule ana 50, yule ana 30, yule ana 20, yule ana mmoja, na zaidi ya hapo na juu ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye atakayetueleza hayo kupitia maswahaba zake ambao walikuwa wako pamoja naye, kupitia zile hadithi tulizozichagua. Sinu ahli aljanna, miaka ya watu wa peponi, bikasri tai. Sinu ahli aljannati, miaka ya watu wa peponi. Hadithi ya kwanza, an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Muadh bin Jabal amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, yadkhulu ahlul jannati aljannata, wataingia watu wa peponi peponi. Yadkhulu ahlul jannati aljannata, wataingia watu wa peponi peponi, jurdan murdan, wakiwa ni vijana wasio ndevu, kwa maana nywele walizokuwa nazo ni zile za kichwani na zile nyusi, zile nyingine nyingine zote watakuwa hawana. Maana peponi ni mahali safi, Mambo yake ni tofauti na yale ya kidunia. Kidunia kila alichokiumba Mungu kwenye kiwiliwili chako kina maslaha fulani, huyajui tu, lakini nywele zozote utakazoziona hizo zina maslaha fulani kwa maumbile ya duniani kuwepo, lakini peponi zitakuwa ni zile za kichwani na nyusi. Tumefahamiana kwamba ndevu kwa hapa duniani ndiyo upambo wa wanaume. Yadkhulu ahlul jannati aljannata, wataingia watu wa peponi ndani ya pepo, jurdan murdan, wakiwa ni vijana wasio ndevu. Tumefahamiana. Mukahalina, wakiwa ni wenye kutiwa wanja, macho yao yatakuwa ya wanja. Nadhani hapa duniani mwanamume ikiwa macho yake kama yana wanja hivi, licha ya kuingiza, sura yake huwa inafanana na mwanamke, au nasema inakuwa nzuri nzuri. Ule ni mfano kuonesha Mungu atakwenda kufanya huko. Mukahalina, hali wenye kutiwa wanja, yani wenye macho ya wanja. Kimaumbile yao watakuwa macho yao ni ya wanja. Kama tunavyoona wanawake wakijitia wanja mara nyingi wanapendeza, basi na siku hiyo na wao watatuona sisi pia. Tumefahamiana? Abnaa thalathina, wakiwa ni watoto wa umri wa miaka 30 wote, tukitoa wale waliovuliwa vile wildanu mukhalladuna vile. Tumefahamiana. Abnaa thalathina, watakuwa ni watoto wa miaka 30, na miaka 30 ndo kati kati ya ujana. Tumefahamiana eh? Au 33 sana, au watakuwa wana umri wa miaka 33. Mpokezi kidogo imemtoka, lakini mojawapo kati ya miaka hii, ima 30 ima 33. Lililo mashuhuri ni umri wa miaka 33, umri wa Nabii Isa alayhi salam alipopandishwa kwenda mbinguni. Na miaka 33 kwa mwanamume akili inakuwa imetulia, ana mawazo mazuri, kama hakuna ugonjwa wa kiafya yuko vizuri. Na miaka hii wanaume na wanawake, na kwa miaka hii lile umbile ndilo lile lile. Tumefahamiana. Ladhira ngapi? 60. Zaidi hawa watu wanawake watakuja sifiwa hivyo watakavyokuweko huko mbele kupitia aya na hadithi. Lakini ala kulli hali, Muadh bin Jabal anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yadkhulu ahlul jannati aljannata, wataingia watu wa peponi ndani ya pepo, jurdan murdan, wakiwa ni vijana wasio ndevu, mukahalina, wenye kutiwa wanja ya macho yani wenye macho ya wanja, mukahalina, wenye macho ya wanja, abnaa thalathina, wakiwa ni watoto wa miaka 30 au 33, au watoto kidogo situlie au 33 sana, au wakiwa ni watoto wa miaka 33. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Hadithi ya pili juu ya kuitambulisha miaka, yani umri wa watu wa peponi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishuke juu yake, yadkhulu ahlul jannati aljannata. Kwa riwaya aliyopokea Abu Huraira, ambaye mara nyingi yeye ndo anakuwa yuko na Mtume, alikuwa hana safari za mbali na ndiyo akapokea hadithi nyingi Abu Huraira kuliko wote. Alikuwa ni maskini asiyejali uchumi. Muda mwingi Mtume akiweko nje basi naye yupo, akisafiri hana mchezo wa mbali, na alikuwa na hifadhi nzuri na ni mtu wa kusilimu. Tumefahamiana. Anasema yadkhulu ahlul jannati aljannata, wataingia watu wa peponi ndani ya pepo, jurdan murdan, wakiwa ni vijana wasio ndevu, bidhan juuda, weupe safi, wanang'ara, warabu warabu. Tumefahamiana. Bidhan juudan, wakiwa na nywele weupe, wakiwa na nywele laini, si za ubabaishaji wa saluni hizo. Tumefahamiana. Bidhan, wakiwa ni weupe, juudan, wenye nywele laini, mukahalina, wenye kutiwa wanja ya macho, abnau thalathin wa thalathina, wakiwa ni watoto wa miaka 33, ala khalqi Adama, wakiwa kwenye umbile la Nabii Adam. Dhira ngapi? 60. Tuluhu situna dhiraan, urefu wake ni dhira 60. Fi ardhi sab'ati adhru'in, kwa upana wa dhira 7. Tumefahamiana eh? Wakiwa na urefu wa dhira 60 kwenye umbile la Adam ambalo urefu wake ni dhira 60, fi ardhi sab'ati adhru'in, wakiwa na upana wa dhira 7. Tena wewe fikiria. Tumefahamiana unini? Ufikirie. Rawahu al-Baihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Baihaqi. Ukitaka hadithi hii tumemhusisha mpokezi mmoja mmoja, nenda kwenye vitabu vya hadithi, fuatilia daraja za hadithi ili na wewe uone maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Hadithi zinazohusiana na pepo nyingi zao zina maneno magumu, mtaona huko mbele, tumefanya juhudi ya kuyafanyia sharhi fupi. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Tunaposema jurdan, aljurdu jam'u ajrudu. Hii jurdu ni wingi wa ajrudu. Jurdan tunatafsiri neno hilo aljurdu, hii jurdu jam'u ajrudu. Ajrudu ni mufrad, jurdu ni jam'i. Wa huwa alladhi la sha'ra alayhi, na huyo ni mtu ambaye hana nywele isipokuwa zile tutakazokuja kuambiwa kichwani na nyusi, lakini hata zile za humu atakuwa hana, atakuwa mtoto mdogo wakuwa we na ndevu, lakini atakuwa hana. Tumesema ndevu ni upambo kwa wanaume kwa hapa duniani na heshima pia. Tumefahamiana eh? Almurdu jam'u amradu, neno tuliposema murdan, yani almurdu jam'u amradu ni wingi wa neno amradu. Murdu ni wingi wa neno amradu. Amradu ni mufradi, almurdu ni jam'i. Walmurdu, na ile murdu maana yake naqaul khaddaini min ash-sha'ri, ni msafi wa tama mbili, yani wa mashavu mawili kutokana na nywele. Tumefahamiana? Atakuwa hizo hana nini, hawana watu wa peponi, yani wale wanaume ambao ndio huwa wana kawaida ya kuwa nazo. Na ile aljiadu jam'u ju'dun, jiadu ni wingi wa ju'dun. Ju'dun maana yake ni ulaini, wa huwa, na hiyo ju'du maana yake munkabidhu sha'ri, wakiwa na nywele zenye kukamatana, ghaira mumbasitati, zisizotawanyika. Tumefahamiana eh? Laini lakini zimeshikamana, haina haja ya kwenda saluni huko. Tumefahamiana, laini lakini zime nini? Zimeshikamana. Ndio maana yake munkabidhu shari, kwamba judu maana yake ni ile kukamatana kwa nywele, lakini ghaira mumbasita, ikawa si zenye kutawanyika. Laini lakini zimeshikamana vizuri, sio kwamba manywele malaini ya kufunga kwa nyuma au ya kutia vibanio. Sio kafikiria manywele kama yale ya watu wa duniani. Na hao ni wanaume, lakini kwa wanawake watakuwa na manywele yale ya Kihindi ya kusuka, tutakuja kuona huko mbele. Tumefahamiana eh? Manywele ya Kihindi ya kusuka, wala sio yale manywele ya kudanganyifu yale wanaita sharun mustaari, manywele ya kubandika yale, sio yale. Tumefahamiana hapa eh? Kwa hiyo ni vyema mtu akajua kwamba kumbe umri wa watu wa peponi ni miaka 33, na pia kuna riwaya kwa yule mpokezi ametia shaka ni miaka 30, lakini kwa riwaya nyingine zilivyokuja ni 33 moja kwa moja. Yule wa mwanzo Muadhi kama ni binadamu kidogo imemtoka ile idadi. Tumefahamiana? Haya, baada ya kuijua miaka hiyo ya watu wa peponi, miaka ya ujana hiyo, wanaume wanawake, hiyo ndiyo miaka yao. Sifatu wujuhi ahli aljanna, sifa za nyuso za watu wa peponi, sifa za nyuso za watu wa peponi. Kwanza, qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal abrara lafi na'imin, hakika wenye kutenda mema watakuwa katika neema siku hiyo ya Kiyama. Watakuwa katika neema kwa kila kitu, kwa malaji, kwa makazi, kwa manywaji, kwa wake. Innal abrara, hakika watenda mema, lafi naimin, watakuwa katika neema siku hiyo. Alal araiki, watakuwa juu ya viti vya fahari. Yandhuruna, wanaangalia neema za Mola wao. Na usije ukadhania kiti hicho ni kama hiki, ni viti ambavyo vinakuwa kwa ukubwa wake ni kama kati ya mbingu na ardhi hapo eh? Ukitaka kukaa kinakuja wenyewe, ukisha kukaa kinakupeleka. Ni viti mikubwa. Tumefahamiana eh? Alal araiki, watakuwa juu ya viti, hujawahipo kuviona uzuri wake hivyo. Yandhuruna, wanaangalia neema za Mola wao. Taarifu fi wujuhihim, utaona, haitafsiriwi utajua eh? Utajua ni asili ya lugha tu, lakini kimaana inatafsiriwa utaona. Taarifu fi wujuhihim, utaona kwenye nyuso zao, nadhratan naim, alama ya neema, kwamba ukiwaona tu utaona hawa, kwa nyuso zao zilivyo, hawa ni watu wa neema. Waangalieni watu wenye pesa, Kwenye mabaraza huko mabunge, ukiwaona tu si wanaonyesha watu wana pesa pesa kidogo, lakini hapa darasani ukiangalia hapa watu wanamiliki chejio, hamna sema zile sura zao hazionyeshi neema ya pesa, lakini ukiwa una pesa hasa basi uso huonyesha.
Tayib.
Mnakubali mnakataa?
Kubali.
Huonyesha. Pesa humng'arisha mtu ile kutulia, japo ndo kucha mtu halali kwa fikra, lakini upande mmoja ile pesa humng'arisha. Tumefahamiana eh?
Naam.
Hapa hapa tulipo sio peponi, lakini hapa tunatofautiana. Mnasema
Naam.
tunatofautiana. Nani kati yetu sisi anaweza kuambiwa nazo? Anazo nazo kidogo.
Abdul bin Masud ya.
Inafanana na ulivyosema. Mwingine ni nani?
Pembeni yake hapa.
Pembeni.
Naam.
Sawa. Na maskini yao ni wewe, au unasemaje?
Naam.
Na mie. Haya, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal abrara lafi naimin, hakika watu wema watakuwa ndani ya neema, yani watakuwa kwenye neema. Alal araiki, juu ya viti vya fahari havijapatapo kukaliwa na mtu wala kuonekana dunia hii. Yanzuruna, wanaangalia neema za Mola wao, kwamba mtu anaweza kutulia, tutakujaona huko miaka mingi anaangalia tu hageuki. Taarifu fi wujuhihim, utaona kwenye nyuso zao nadhratan naim, alama ya neema, kwamba utaona hasa kwamba hawa watu kama utawaona mathalani, hawa watu wako kwenye neema. Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunataja sifa za nyuso za watu wa peponi Kwanza kupitia aya wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo ya Kiyama, nadhira, zitakuwa na nuru, kwa maana zitakuwa zinapendeza. Ila rabbiha, kwa Mola wao, nadhira, zitakuwa ni zenye kuangalia. Kuna hadithi kadha zinathibitisha kwamba waumini siku ya Kiyama watamuona Mola wao, na kuna wengine kitauhidi wamesema hawatomuona kama ni huyu, lakini wataona zile nuru tu ya Mola wao. Hayo yana aya zake maalumu kwenye Qur'ani, lakini waumini siku ya Kiyama watamuona Mola wao kwa sababu atajidhihirisha. Kwa sasa hajajifanyia umbile lolote la kuonekana na yoyote katika kiumbe wake. Wengine ndo wamefasiri katika wafasiri, watamuona yeye au wataona nuru ya Mola wao. Hapo tutakujaona kuna mlango huko mbele. Tumefahamia naye. Wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo, nadhiratun, zitakuwa na nuru, kwa maana zinapendeza, hazina mavumbi wala hazijakunjana. Ila rabbiha, kwa Mola wao, nadhira, zitaangalia. Sasa hapa ima zitamwangalia yule Mungu mwenyewe, ima zitaangalia neema za Mola wao. Kuna ikhtilafu ya tafsiri. Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo, nao ni watu wema, naima, zitakuwa na neema, lisaiha, kwa ajili ya amali zao, radhia, zenye kuridhisha. Wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo, nao ni watu wema hao, naima, zitakuwa na neema, kwamba ukiwaona tu wanaonyesha hawa ni watu wengine. Lisaiha, kwa ajili ya amali zao, radhia, zenye kuridhisha, kwamba zimemridhisha Mungu akazikubali.
Fi jannatin aliya, na zitakuwa kwenye pepo ya juu. Zinatajwa nyuso, lakini anakusudiwa mtu yote mzima. Hii inaitwa dhikrul juz'i wa iradatul kulli, kutaja sehemu tu lakini kusudio ni chote. Kama ile fatahariru raqaba ni kuacha huru shingo ya mtumwa, lakini anakusudiwa yote mzima. Tumefahamiana eh? Tabbat yada Abi Lahabi, imeangamia mikono ya Abi Lahabi, lakini anakusudiwa yote mzima. Tumefahamiana eh? Lisaiha, kwa ajili ya mali zao, radhia, zenye kuridhisha. Fi jannatin, zitakuwa ndani ya pepo, aliyatin, ya juu, yani pepo za magorofa hizo. Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wujuhu yaumaidhin, nyuso za watu wengine siku hiyo, musfira, zitanawiri. Musfira, zitanawiri, kwa maana zitakuwa nzuri. Dhahikatun, zenye kucheka. Unatajwa uso kwa maana wale wenyewe. Dhahikatun, zenye kucheka. Mustabshiratun, zenye furaha. Hakuna kuchukia chukia tena, kwa sababu ni mahali kwengine tena. Dhahikatun, zenye kucheka. Mustabshira, zenye furaha, tena furaha yenyewe ya kudumu. Unatajwa uso, lakini anakusudiwa mwenyewe uso. Waqala Allahu ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa amma alladhina biyallati wujuhuhum, ama wale ambao zitakuwa nyeupe nyuso zao, kwa maana zinang'ara, ndo zikiwa zina furaha, fa fi rahmatillahi, hao watakuwa ndani ya rehma za Mwenyezi Mungu, nayo ni pepo. Hum fiha khalidun, hao ndani yake watakaa milele. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma alladhina, ama wale ambao ibyallati wujuhuhum, zitafanya weupe nyuso zao, weupe si wa karatasi, wa kung'ara na kupendeza. Fa fi rahmatillahi, watakuwa kwenye rehma ya Mungu, yani pepo. Hum fiha khalidun, hao ndani yake watakaa milele. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kuzisifu nyuso za watu wa peponi zitakavyokuwa, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, atawakinga hao watu wema Mwenyezi Mungu na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, atawakutanisha na nuru, kwamba nyuso zao zitakuwa na nuru, wa surura, na furaha. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, hao watu wema hao Mwenyezi Mungu atawalinda na shari ya siku hiyo ambayo shari yake ni kubwa endelevu, lakini Mungu atawalinda. Walaqahum, na atawakutanisha wao nadhratan, na nuru, kwamba nyuso zao zitakuwa zinang'ara, lakini wasurura, na furaha ya kudumu. Tumefahamiana hapo eh? Huo ulikuwa ni mukhtasari wa sifa za nyuso za watu wa peponi kupitia aya. Sasa kwa upande wa hadithi, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi tulionayo ni kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, na si kwamba hadithi hizi kapokea yeye tu, nyingi tumechukua katika Sahihi al-Bukhari, tumefahamiana eh? Zimo vitabu vingi, isije ikajenga dhana itakuwa basi hadithi wenyewe ni moja tu inayotaja haya, ziko nyingi. Na tumeona hii inatosheleza ikiongozana na hizo aya, ikifuatana na aya. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake. Awwalu zumratin, kundi la mwanzo. Kwanza ifahamike umma huu ndio wa mwanzo wa mwisho, lakini ndio wa mwanzo kuingia wapi? Kama tulivyoona. Sasa Mtume anasema tena awwalu zumratin, kundi la mwanzo, tadkhulul jannata, litakaloingia peponi, ala surati alqamari lailatal badri, kama tulivyoona itakuwa nyuso zao zinang'ara kama ile sura ya mwezi wa usiku ule wa vita vya Badri ilipokuwa kama mchana. Walladhina ala atharihim, na wale wanaowafuatia wao. Walladhina ala atharihim, na wale wanaowafuatia wao, ka ahsani kaukabin, watakuwa kama uzuri wa nyota, duriyin, yenye kutoa mwangaza mkali, fi samai, mbinguni, idhaatan, kwa kung'ara. Walladhina ala atharihim, na wale ambao watawafuatia wao, ka ahsani kaukabin, watakuwa kama uzuri wa nyota, duriyin, yenye kutoa mwangaza mkali, fi samai, mbinguni, idhaatan, kwa kung'ara. Na watu hao kulubuhum, nyoyo zao, ala qalbi rajulin wahidin, zitakuwa ni juu ya moyo wa mtu mmoja, yani kama mtu mmoja tumefahamiana alivyo, basi mioyo yao yote itakuwa hivyo, haina bughdha. La tabaghudha bainahum, tinzuri kumbe lipo, hakuna kuchukiana kati yao, hakuna chuki peponi kwamba labda huyu kanikera kanifanyaje. Watu furaha, rafiki tu. La tabaghudha bainahum, hakuna kuchukiana kati yao, wala tahasuda, wala kuoneana choyo kwamba labda mie sijapata alilopata mwenzangu, wala tahasuda, wala hakuna kuhusudiana. Likulli mri'in zawjatani, kila mtu atakuwa na wake wawili, min alhuri alaini, katika mahurul aini. Hii ni riwaya tutaona hapo mbele kwenye sherehe tuliyoweka huko, kwa sababu baadhi ya riwaya zinaonyesha. Tutafafanua kwanza na tumalize matini. Likulli mri'in, kwa kila mtu, zaujatani, atakuwa na wake wawili, min alhuri alaini, katika mahurul aini. Tutaeleza hapo chini kwa nini wameitwa hurul aini, na huko mbele watakuja sifiwa. Kuna mlango utakaokuja kusifu macho yao, tumefahamiana, miguu yao na mambo mengine. Likulli mri'in, kwa kila mtu, zaujatani, atakuwa na wake wawili, min alhuri alaini, katika mahurul aini, yura, huonekanwa, mukhu suqihinna. Tasi tafsiri lugha gani? Ubongo ule, yani ndani ya ule mfupa kuna kitu. Nyinyi mnatumia lugha gani? Kwenye ule mfupa kule ndani huwa kuna kitu wa mtu wa nini? Ubongo, eh? Hai, ndo asili ya lugha hii. Yura, huonekana, mukhu suqihinna, ubongo wa miundi yao, min warai alazmi, kwa nyuma ya mfupa. Hivyo vitu si vya kawaida hivyo. Wallahmi, na nyama, kwamba mguu uko vizuri, lakini ule mfupa pia unaonesha kwa nje. Hata sijifikirie ni muundo gani wa huyo mtu, kwa sababu tutakujaona hawa wanawake wameumbwa vipi. Huko mbele kuna mlango. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Huonekana ubongo wa miundi yao kwa nyuma ya mfupa na nyama. Ina maana anaonyesha kama kioo kioo, au mnasema yuko kama kioo kioo hivi. Sasa maneno tunafafanua chini. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Tunaposema duriyu, yani kaukabin duriyi, huwa alkaukabu alazimu, hiyo ni nyota kubwa, Ashadidul idhaatu, yenye kung'ara sana. Kwa hiyo unaposema durri ujue ni nyota yenye mwangaza mkali. Umefahamiana eh? Ni nyota kubwa, ashadidul idhaa, yenye kung'ara sana. Tunaposema alhurul ainu, tunasema Kiswahili hurul ain, maana yake ni msafi wa macho. Unaposema hurul ain au hurul aini ni msafi wa nini? Macho. Kwa maana hunna nisau ahli aljanna, hawa alhurul ainu, hawa ni wanawake wa watu wa peponi. Hivi sasa wako wamewekwa kwenye mahema, wanasubiri waume zao. Tumefahamiana eh? Alhurul ainu hunna nisau ahli aljanna, hao ni wanawake wa watu wa peponi. Motoni kuna moto tu, tumefahamiana, hakuna wake, maana si mahali kwa raha. Walhuru, na ile huru maana yake hiya shadidatu bayadhil aini, hiyo ni weupe mwingi wa jicho, wa shadidatu sawadiha, na weusi wake mwingi, yani na wingi wa weusi wake, macho yanayohangaisha watu duniani. Tumefahamiana, weupe mwingi na weusi. Jicho hili wanawake kwa wanavyotafuta uzuri, kama ingelikuwa hununuliwa nalo, si manywele wanaweka kichwani, wangelibadilisha, lakini subutu hawawezi. Hapa duniani kuna mwanamke mmoja mmoja, ndo Mungu kama kuweka mfano tu, si wamoamo mnasemaje, wote macho yao mekundu, weusi weusi, weupe. Tumefahamiana, ilo jicho litakubabaisha akili. Hata kama muuza duka kama Sheikh Hafidhi anaweza kupewa 10,000, tumefahamiana, akampimia na akamrejeshea 10. Mungu atulinde, hayo mambo ni hatari. Si mnaona nyie hayo wima mifano midogo midogo, akilala litakuwa jekundu kuonyesha kwamba huko bado sipoponi, lakini wako watu namna hiyo. Tumefahamiana, ukimwangalia na kuathiri kama aliyekuunguza. Basi mambo yako huko, na haya yatakuja kusifiwa kwenye mlango husika huko. Lakini anaposema alhuru alainu, tujue hawa ni wanawake wa peponi. Na maana ya neno alhuru hiya shadidatu bayad alaini, huyo ni mwanamke mwenye mwenye weupe mwingi wa jicho, mwenye weupe mwingi wa jicho, wa shadidatu sawadiha, na mwenye weusi mwingi wa lile jicho. Hilo kwa hapa duniani wanalo wanawake wachache. Tumefahamiana haya. Na mfano tu, si kwamba ndo aambiwe ni hurul aini hata siku moja. Hurul aini huudhi, haudhi, utakuwa umefanya karbu ya kufru kwa kuwa ndo macho yake yako hivyo. Ni mfano tu ukamwita hurul aini. Tumefahamiana eh? Na ile alinu ile hiya alwasi'atu lilaini, ni upana wa jicho. Fikirieni hilo jicho kwanza. Kwanza palipo peupe peupe, peusi peusi, halafu kubwa kubwa kidogo. Tumefahamiana? Halafu vipi tutakujaona Mungu atayasifu vipi hayo macho? Na ukiona Mungu anasifu kitu, basi hicho kitu kitu kweli. Angalieni tu aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi tumeumba mwanadamu kwenye umbile zuri sana kulinganisha na viumbe vingine. Hizi sura kwa hapa duniani kila mmoja kapewa ya kwake, lakini huko ndo tumeona kwamba sura yetu itakuwa tumemrithi baba yetu Adam, au ndo kuna kauli mbili. Tumefahamiana sura ya Adam, lakini uzuri wa uso ni Yusuf alayhi salam, sababu hadithi zote zipo na zimesihi. Kwa hiyo al-ainu maana yake hiya alwasi'atu lilaini, huo ni upana wa jicho. Yale macho yao ni mapana pana, na ndo ukubwa wake ndo huo. Tena ukikisia basi itakuwa kama ukubwa wa kikombe chungwa. Awe unajipa shida tu.
Tumefahamiana, hupati makisio hayo, hupati makisio hayo. Haya, na lile neno azumratu aljamaatu minan nasi, ndio tukasema kundi, kundi. Ile azumratu aljamaatu minan nasi ni kundi katika watu. Ukisema fi zumrati, ujue katika kundi, awal zumratin, kundi la mwanzo katika watu. Lakini na tunaposema zaujatani, ili neno wanazuoni wamelitafsiri kwa hali tofauti, kwa sababu hadithi zipo nyingi zinazohusiana na hili. Wanasema zaujatani ya hatamilu, inapelekea dhana an yakuna sinfani, ni kuwa ni namna mbili, likulli minhum, kwa kila mmoja kati ya hao. Kwa maana anaposema mtu atakuwa na wake wawili, ina maana kama aina mbili, kwa sababu ziko hadithi mtu ataozeshwa wake wa kidunia hawa wari na wajane, lakini pia ataozeshwa na mahuru laini. Ndo tunakwenda huko kidogo kidogo, na hadithi ndo ni nyingi. Sasa yahtamilu, inapelekea yakuna sinfani, kuwa hii zaujatani, kwamba kila mtu ana wake wawili, badala ya kutafsiri hivyo utafsiri aina mbili. Tumefahamiana eh? Likulli minhum, kwa kila mmoja kati ya hao. Waqad tabayyana, na hakika zimebainisha baqiyatu riwayati, riwaya zilizobakia. Tukitoa riwaya hii ya Imamu al-Bukhari, zimeweka wazi riwaya zilizobakia, anna zawjaini aqallu, kwamba hakika wake wawili, kilugha zauju ni mume, mke ndio hiyo hiyo. Anna zawjaini, kwamba hakika wale wake wawili, aqallu, ndiyo uchache, ma yakunu lisakini aljanna, wa vile atakavyokuwa yule mkazi wa pepo, atakaokuwa nao mkazi wa pepo, min nisai dunya, kwa wanawake wa kidunia. Yani hana kitu, ndo atakuwa ana wake wawili wa kidunia. Wa anna aqalla ma yakunu, na hakika uchache wa vile atakavyokuwa mtu minal huri alaini, katika mahuru alaini 70 zauja. Zimethibiti hadithi atakuwa na wake 70 mahuru alaini. Tumefahamiana? Na riwaya nyingine ziko 73, lakini tutakuja kuona huko hadithi ya Myahudi ile aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba anasema peponi watu watakula watakunywa, akaambia watakula watakunywa, na kila mmoja atapewa nguvu ya maingilio kwa mwanamume ya watu 100, na kila siku 100 atawaingilia. Kwa hiyo hizi kiidadi tuseme wallahu aalam, kwa sababu hadithi zimethibiti nyingi na sahihi siyo hii tu tuliyoitaja hapa. Tumefahamiana? Tunaposema kwamba zaujatani yahtamilu, inapelekea kwamba an yakuna sinfani, kuwa ni aina mbili. Kisema zaujatani kwamba kutafsiri aina mbili, likulli minhum, kwa kila mmoja katika watu wa peponi atakuwa na wake wa aina mbili, mahurul aini na wale wa kidunia. Inapelekea hivyo kwa sababu gani? Waqad tabayyana baqiyatu riwayati, zimeweka wazi riwaya zilizobakia, anna zawjaini, hakika wale wake wawili, aqallu, ndio chache, hana kitu huyo, ma yakunu, wa vile atakavyokuwa, lisakini janna, yule mkazi wa peponi, min nisai dunya, katika wake wa kiduniani hana kitu. Lakini zimethibiti riwaya kwamba mtu peponi atakuwa na wake zake kama ataingia nao idadi yoyote ile, kama watatu au wanne, au kwa mtume wale wengi. Wa anna aqalla ma yakunu, na hakika uchache wa vile atakavyokuwa mtu, min alhuri alaini, katika wale mahuru alaini anao 70 zauja, ni wake 70, na kwa riwaya nyingine 72. Tumefahamiana? Na wake 72 si wachache. Tumefahamiana eh? Na hii ni takrima kwa wanaume. Tumefahamiana eh? Kwa hapa duniani wamefadhilishwa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini na peponi nako watakuwa na wake wengi. Na dhahiri mahurul aini hawana idadi, ni kwa mujibu wa amali zako tu, kwa sababu zimethibiti hadithi nyingi, hata kwa mwenye kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na wake wengi peponi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hakuna udhibiti maalumu wa kukata moja kwa moja juu ya idadi ya mahurul aini, kwa sababu ziko hadithi kama tunavyosema kwamba mtu ataozeshwa wake wa kiduniani, watakuwa wameumbwa vipi, tutakujaona kwenye maumbile yao, waliokuwa hawakuwahi kuolewa na wale wajane na wake zake na mahurul aini. Tumefahamiana, wasio wa kibinadamu hawa watakuwa wanafanana, lakini si binadamu wa kuzaliwa kwamba wamezaliwa huku, hao wameundwa ni mzigo mpya. Kwa hiyo kulingana na muda kwa upande huu tutazuia hapa, kwa sababu tukienda mbele itatulazim tuende kwa haraka.
Kama mmoja.
Haya. Waqala ba'dhu ulamai, wamesema baadhi ya wanazuoni, hatani zaujatani, hawa wake wawili hawa, min alhuri alaini, katika mahurul aini, la budda minhuma, hapana budi kwa wawili hao. Hata wewe huna kitu, si wewe umeingia peponi tena, bahati nzuri tu, mvivu, tumefahamiana, basi hukosi wenzako watakuwa na mzigo mkubwa tu, lakini hawa wawili kama ni wa lazima. Tumefahamiana. Wa amma ziyadatu, ama ile ziada ala dhalika, juu ya hapo, fatakunu bihasabi darajati, itakuwa ni kwa mujibu wa nini? Daraja, wal a'mali, na amali za watu, wa taqwa, na ucha Mungu. Ndo tumesema pana ikhtilafu, wanazuoni wengine wamesema hivyo kwamba hawa wake wawili hawa katika mahurul aini hawa ni walazima. Tumefahamiana. Lakini kuhusiana na ziada kwa hadithi zilivyo, basi fatakunu bihasabi darajati, itakuwa ni kwa mujibu wa daraja watu watakazozidiana, kwa sababu mwenye amali nyingi ndo pia cheti chake hapa duniani. Mathalani una elimu nyingi, una master sijui nani huko mbele, PhD sijui nini sijui pikubwa, profesa, basi ndo wewe unakuwa mkubwa kuliko wengine. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo bihasabi darajati, kwa mujibu wa daraja zao, wal amali, na amali zao, wattaqwa, na ucha Mungu. Wallahu a'lam, Mungu ndiye anajua zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.